Mheshimiwa Spika, pamoja na maelezo mazuri kuhusu namna ambavyo serikali imejipanga kupambana na corona, yako maafa mengine ambayo taifa letu inaendelea kuyakumba ni maafa haya ya mafuriko. Nchi yetu yote, Mheshimiwa Spika, imekumbwa na mafuriko. Na mafuriko haya yamesababisha maumivu makubwa kwa binadamu, wanyama na miundombinu na vitu vingine vingi. Pamoja na kwamba nchi yetu yote imekumbwa na mafuriko, yako maeneo ambayo mafuriko yamekuwa ni makubwa sana na yamesababisha maumivu makubwa sana kwa wananchi wetu. Eneo hili ni eneo la Rufiji, Mheshimiwa Spika. Wananchi zaidi ya 20,000 mpaka 50,000 wamekuwa displaced, hawana pa kuishi, hawana vyakula na wanahangaika sana kuokoa maisha yao. Je, kama bunge, Mheshimiwa Spika, tunachukua hatua gani ili kuwaangalia hata hawa wananchi wanyonge ambao nao pia wako kwenye maafa ya mafuriko?
Asante sana Mheshimiwa Mchengerwa. Kwanza kupitia kwako mbunge wa Rufiji na kupitia kwa mbunge wa Kibiti tunakupeni pole sana. Mtufikishie pole hizo kama bunge kwa wananchi wetu. Mafuriko yale hayajapata kutokea, ni maafa makubwa sana. Ujumbe wako ni kwa serikali. Naamini kabisa serikali imesikia na imekuwa ikiendelea kuchukua hatua, na wakati fulani utafika ambapo tutaomba serikali watu update kidogo, ni mambo gani ambayo yanaendelea, na tuweze kujua nafasi ya sisi Watanzania wengine wote ya kuweza kuona namna gani ya kusaidiana na wenzetu hawa waliopatwa na tatizo kubwa sana la mafuriko. Kwa hiyo tunapokea ushauri wako Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Jenista ambaye ndio waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Nadhani masuala ya maafa yako chini yake. Wakati fulani utakapofika atatu update kama bunge kuhusiana na nini kinachoendelea, nini kifanyike na ushauri wa serikali na hatua ambazo zimechukuliwa. Naomba nishukuru sana, na kwa maana hiyo tuweze kumalizia shughuli zetu za leo kwa hatua hiyo. Waheshimiwa wabunge, sasa naomba tusimame ili tuahirishe shughuli zetu za bunge hadi kesho saa 8 kamili juu ya alama katika ukumbi huu, kwa wale ambao watakuwa wamepewa taarifa kwamba wanatakiwa wawemo kwenye ukumbi huu. Asanteni sana.
Waheshimiwa wabunge ambao hawajatiki mahudhurio wakae sehemu zao ili tuwasaidie. Kwenye tablet kuna sehemu imeandikwa nipo, pale unatakiwa ukliki ili uonekane upo bungeni. Kwenye.